Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mwezi wa Ramadhan na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu na matendo yetu mema, ajalie ni yenye kukubaliwa yaum alqiyama. Ndugu mtazamaji, katika moja ya malengo ya dini ya Kiislamu ni watu kusaidiana. Watu watakapokuwa ni wenye kusaidiana, bila shaka umoja wao unakuwa ni mkubwa zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia baraka katika mambo yao. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, saidianeni katika mambo ya kukuza takwa yenu na mambo ambayo yatawapa takwa. Wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika mambo yenye kuleta uadui na kuleta dhambi. Kwa hivyo utaona ndugu mtazamaji, kusaidiana ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wasaidiane, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kumwangalia mwanadamu, atakapomsaidia mwanadamu mwenzake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia. Ujue kuwa unapotoa usaidizi kwa mtu yoyote, basi usaidizi ule utakurudia faida yako wewe mara mbili. Mara ya kwanza itakusaidia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapohitajia usaidizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutolea sababu uweze kusaidika. Vile vile utapata thawabu yaum alqiyama kwa kumsaidia mwenzako hapa duniani. Kwa hivyo katika mwezi huu wa Ramadhani tunatakiwa tuwajali sana watu ambao hawakubahatikiwa kimaisha. Kama mfano tunao wajane ambao wamefiliwa na ume zao, wameachiwa majukumu ya mayatima. Hawa ndio watu mtu anatakiwa aanze nao, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu wajane na kuhusu mayatima, kwa yeye Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaum alqiyama atakuwa pamoja na mwenye kumwangalia yatima na mwenye kumwangalia mjane. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani tuangalie hawa wajane na vile vile tuangalie mayatima. Katika mwezi wa Ramadhani kuna watu ambao chakula chao ni cha shida, mwaka mzima wamekuwa wakihangaika kutafuta chakula, ambao hawa ni maskini na mafukara. Masikini na mafukara hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwatesa wala hakuwaonea, bali amewaandikia kwa faida yao na mtihani kwetu sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kuangalia mayatima, kuangalia wajane, kuangalia mafukara na kuangalia maskini katika mwezi wa Ramadhani hakika ni katika mambo ya kheri kubwa sana, hasa ikija katika suala la kuwafuturisha. Ikiwa utaweza kumfuturisha mtu kila siku, ujue wewe utapata thawabu mara mbili. Thawabu za kumfuturisha mtu yeye pamoja na thawabu zake. Yeye amefunga, ikiwa amefunga sawasawa, atakavyojaliwa kupata thawabu zake mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue thawabu kama zile na wewe utazipata. Mfano, wewe umefunga, umeandikiwa utapata thawabu 10, na si kwamba utapata thawabu 10 kwa sababu kufunga hakuna anayejua ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni mfano, ikiwa umejaliwa ukafunga vizuri ukapata thawabu 10 ambazo ni saumu zako, kisha baada yake ukatoa pesa au ukamlisha maskini au ukamfuturisha mtu aliyefunga, ikawa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia kwa sababu ya saumu yake, alivyoichunga saumu yake, yeye Akakushinda kwa thawabu za kufunga akapata thawabu 15. Sasa ndugu mtazamaji, wajua faida yake? Faida ni kuwa huu ni mfano, wewe utakuwa umepata thawabu zako 10 na thawabu za uliyemfuturisha 15, jumla utakuwa umepata katika siku hiyo moja thawabu 25. Waonaje mazuri ambayo yapo katika kumfuturisha mtu? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, man fattara saiman, yoyote ambaye atamfuturisha mwenye kufunga aliyefunga saumu ya mwezi wa Ramadhan, falahu ajruhu, yeye atapata malipo ya aliyefunga, wa ajru man fattarahu, na malipo ambaye aliyefunga atakuwa vile vile utayapata. Kwa hivyo utapata thawabu mara mbili na malipo mara mbili, malipo ya saumu yako na malipo ya saumu ya aliyefunga. Waonaje ndugu mtazamaji, ikiwa mtu atajalia katika siku moja akasema, huu unga, huu mchele, hii pilau, hii biriani namkusudia mtu fulani naye ale ambaye amefunga. Na ikiwa utafuturisha familia mzima ambao ndani yake kuna baba na mama na watoto ambao wote wamefunga, unaona thawabu zake namna gani? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hii sunna ya mtu kumfuturisha mwenzake ni katika sunna nzuri, na ukianzisha sunna nzuri ambayo imekubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo imetajwa katika Uislamu, basi vile vile wewe sunna ile utakuwa ni mwenye kupata thawabu. Mukakusanyika majirani, mukala pamoja, mukakusanyika majirani, huyu akampelekea yule kikombe cha chai, yule akampelekea huyu sahani ya wali, yule akampelekea yule chapati, yule akampelekea yule mahamri, yule ikawa katika ule mtaa kuna kubadilishana kile chakula, kila mmoja anampelekea. Na ilhali hii ni sunna ambayo watu wameirithi kutoka wazazi mpaka wazazi. Kumbe sunna hii imezungumzwa katika Qur'ani, imezungumzwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema man fattara saiman. Ndugu mtazamaji, kusaidiana katika mwezi wa Ramadhani, kama ni chakula, kama ni pesa, kama ni dawa, kama ni tiketi, kama ni chochote ambacho utaweza kumsaidia mwenzako, hata nguo zaidi utakapomsaidia mwenzako, vile vile umemtia furaha katika moyo wako na umemsaidia katika na yeye siku ile ya Idi aonekana amevaa nguo mzuri, ameng'ara yeye na watoto wake. Ndugu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhimiza katika mwezi wa Ramadhani kusaidiana kwa chakula, kusaidiana kwa pesa, kusaidiana kwa hali na mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakaposimama, la in shakartum la azidannakum, ukishukuru na ukatoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.